Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu tena katika kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini nitakuwa naye mchungaji Musa Mika na tutakuwa naye pia mchungaji Didas James Benedicto. Mchungaji Benedicto pia yupo katika timu ile ya wahariri katika nyumba ya uchapishaji Ufunuo. Kwa hiyo leo tutakuwa naye katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia katika kuweza kujadili somo hili la juma hili. Na nikukumbushe mpendwa mtazamaji na msikilizaji ya kwamba tupo katika robo ya tatu na hili sasa ni somo la pili ambalo nasema ya kwamba siku katika huduma ya Yesu. Na kabla tujasonga sana, ni kuombe mchungaji James uweze kutupatia ombi la ufunguzi, alafu kisha tuweze kwenda moja kwa moja katika somo la juma hili. Karibu sana mchungaji James.
Basi tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa namna ya pekee kwa kuwa ulihifadhi neno lako kwa ajili yetu ili tuweze kujifunza, tukujue, ili tuweze kuokolewa. Asante kwa Roho wako anayetuongoza akitutia katika kweli yote ya neno lako. Tafadhali utufundishe na jina lako lipate kutukuzwa watu wengi wanapookolewa kwa kuwa wamekuelewa kupitia neno lako. Tunaomba kwa Kristo Bwana wetu. Amina.
Amen.
Amen.
Ninakushukuru sana mchungaji Benedicto. Basi moja kwa moja sasa twende katika somo letu la juma hili, siku katika huduma ya Yesu. Mchungaji Mika, kwa maneno machache, somo la juma hili au somo la juma lililopita tulijifunza kitu gani? Hebu tuweze kujikumbusha kwanza kile ambacho, maana ni mwendelezo haya masomo yanakwenda kwa mwendelezo. Tukumbushe kile ambacho tulijifunza juma lililopita. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante, asante. Namshukuru Mungu kwanza kuwepo leo. Juma lililopita tulianza kitabu cha Marko. Bado nakumbuka yale maswali mawili. Yesu ni nani na anakwenda wapi?
Ndio. Naam.
Na labda niseme mambo matatu. Moja, tulijifunza juu ya mwandishi Yohana Marko.
Ndio.
Yohana Marko tuligundua kwamba alipata changamoto katika wito wake, hapo katikati akarudi nyuma, lakini alitiwa nguvu akarudi, na baadaye akawa mtu wa kufaa sana. Ikatutia moyo kwamba kumbe ukijaribu hata ukakuta umechechemea usikate tamaa. Lakini tuligundua kwamba Marko amefanya haraka kabisa kutuambia kwamba Yesu ndiye yule Masihi, na alitumia unabii wa Danieli 8 na Danieli 9 kwa yale majuma 70 kuonyesha kwamba yule Masihi aliyeandikwa ni yeye na alikuja kwa wakati ule mwafaka. Na kwa hiyo tukajifunza kwamba tunapaswa kumwamini na kuiamini Injili, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Mkaribia.
Amen.
Naam.
Naweza kusema hivyo kwa ufupi.
Asante sana mchungaji Mika kwa kutukumbusha kile ambacho tumeweza kujifunza. Sasa twende katika somo la juma hili mchungaji Benedicto. Hebu tupatie mkazo hasa na utangulizi hasa katika somo letu hili la siku katika huduma ya Yesu. Karibu sana mchungaji James.
Asante sana ndugu mwenyekiti.
Ndio. Ndio.
Tuna somo la pili katika mwendelezo wa masomo yetu ya robo hii, somo linalosema siku katika huduma ya Yesu.
Naam.
Na somo hili linakusudia kutuambia siku ya Yesu ilikuwaje alipokuwa akifanya huduma yake ya kidunia, alipotoka tangu asubuhi, alfajiri na mapema, siku yake ilikuwa ya namna gani? Utagundua kwamba Yesu alikuwa na siku iliyojaa shughuli nyingi, maana alikuja kwa ajili ya kuwahudumia watu wake, na hivyo alikuwa na ujazo wa kazi nyingi tangu asubuhi.
Ndio.
Wakati mwingine kama tutakavyoona mbele, tutaona hata wakati wa usiku umeenda sana, lakini hakutaka kumpita hata mmoja bila kumhudumia. Kwa hiyo siku yake ilikuwa ni siku yenye kazi nyingi, kazi ya baba yake kama alivyosema. Na fungu letu la kukariri katika kitabu kile cha Marko sura ya kwanza na ile aya ya 17 inasema, Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Anapoanza utume wake, anaenda Galilaya, anahubiri huko habari za ufalme wa Mungu, na anapita kando ya bahari ya Galilaya, anawakuta Petro na Andrea ndugu yake wakiwa wanatupa jarife, na hata baadaye ataita wengine ndugu wawili, lakini hawa anawaambia kama mwenye mamlaka kwa amri, mnifuate.
nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Ilikuwa ni swala lao kumfuata, lakini yeye angewatengeneza katika kazi mpya hasa ya kuwaleta wengine kwake. Somo la juma hili lina namna nzuri inavyotuelezea hata mianzo ya injili zingine, namna ambavyo wale waandishi wengine walivyoweza kuanza kusimulia habari za Yesu Kristo.
Ndio.
Huyu Mathayo yeye anamuonesha Yesu, anamuelezea Yesu akiita wanafunzi na kisha baadaye hubiri lile ambalo Yesu alilihubiri mlimani. Lakini tuna Luka ambaye yeye anasimulia kisa cha Yesu katika sinagogi huko Nazareti, katika hubiri lake lile la uzinduzi, yeye ndio anapoanzia. Lakini Yohana anatueleza juu ya habari ya wito wa wanafunzi wachache wa awali, na kisha anaeleza habari ya harusi ya Kana ya Galilaya, kule ambako Yesu alifanya muujiza wake ule wa kwanza wa divai. Lakini unapofika kwa Marko, yeye anasimulia kuhusu wito wa wale wanafunzi wanne wa kwanza ambao ni ndugu, hii seti ya ndugu wawili wawili, Petro pamoja na Andrea, lakini Yakobo pamoja na Yohana.
Ndio, ndio.
Alafu anatupeleka kwenye sabato fulani muhimu sana kule Kapernaumu ambako Yesu alihubiri na kufanya muujiza wa uponyaji. Lakini mkazo wa juma hili unatueleza juu ya jinsi Yesu alivyoita wanafunzi hao kwa amri, lakini kutoa kwake pepo kule kwenye sinagogi, lakini wito wanapowaambia wanafunzi wake twende mahali pengine tukahubiri huko, maana sikuja kwa ajili ya eneo moja. Lakini hasa Marko anamuelezea Yesu kivitendo zaidi, ili msomaji, msikilizaji aweze kumwona Yesu na ajaji kabisa mwenyewe kwamba kwa matendo haya huyu kwa hakika alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo anakazia sana juu ya matendo ya Yesu, utendaji wake, na hasa katika kuwaponya waliokuwa wagonjwa.
Ni Mungu. Naam.
Huo ndio mkazo katika somo letu la pili katika utangulizi.
Asante sana Mchungaji James kuweza kutupatia huo mkazo hasa katika somo hili la juma hili. Nirudi tena kwako Mchungaji Mika. Hapa tunaona Yesu anaita makundi mawili ya wanafunzi, na hii ni kwa mujibu wa vitabu vingine vya Injili. Sasa tumeshaona anaita haya makundi mawili ya Injili. Je, hiyo ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kabisa kukutana nao? Au alishakutana nao huko? Hem, tuangalie kwa nini alikuwa ameita haya makundi mawili. Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante, nimefurahi kwamba somo letu la juma hili lina kipengele cha kuita wanafunzi.
Ndio, ndio, ndio.
Na kama ulivyouliza, utaona tu Yesu anapowaambia nifuateni, wanaacha vyote wanamfuata.
Ndio.
Swali ni kwamba mbona wameitika haraka? Pamoja na ukweli mwingine ambao tutaujadili, ni vizuri kuangalia katika Biblia kama walikuwa na uzoefu wa kumfahamu kabla ya pale.
Ndio, ndio, ndio.
Yohana anatusaidia hii vizuri. Mtazamaji anaweza akasoma Yohana 1:20 na fungu la 29 na kuendelea mpaka 42, lakini mimi nitasoma 35.
Ndio.
Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake, akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu, anasema. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Akawaambia, njoni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10. Ukienda fungu la 40 anasema Andrea ndugu ya Simon Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Huyo akamwona kwanza Simon ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo.
Ndio.
Yohana anatuambia, ingawa Marko anaonyesha wakiitwa tu na kufuata, lakini hawa ni wanafunzi wa Yohana. Wamekuwepo tangu Yohana alipoanza kuwa anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Na si hivyo tu, siku ya pili alipomsema tena hivyo, waliamua kumfuata.
Ndio, ndio.
Kufuata tu, kwa maana nyingine wameshavutiwa naye. Maelezo ya Yohana yalikuwa makubwa.
Huyu siwezi kulegeza gidamu ya viatu vyake. Alafu anasema mimi nawabatiza kwa maji ila atabatiza kwa Roho. Mahala pengine hata alisema yeye hana budi kuzidi mimi kupungua.
Ndio.
Kwa hiyo ilijenga shauku ya, maana Yohana alikuwa ni mtangulizi.
Ndio.
Kwa hiyo miongoni mwa wanafunzi wake walipomwona wakamfuata wenyewe.
Mm.
Na Yesu anageuka anaona mnasema mnatafuta nini? Anaona mwizi unakaa wapi? Anawaelekeza wanaenda, na walikaa naye siku nzima.
Mm.
Kwa hiyo kwa maana nyingine, moja ya sababu sio yenyewe ya wao kuitika mara moja wanapoitwa ni kwa sababu pia walikuwa wameshakutanishwa naye, wamejengewa shauku, walifanya uamuzi ambao si wa kukurupuka.
Ndio.
Nafurahi kuwa mwandishi aliandika maneno haya. Kama naweza nikaisoma hapa. Anasema walikutana na Yesu, ukurasa wa 19 mwenyekiti.
Ndio.
Walikutana na Yesu na kukaa naye karibu na mto Yordani. Kwa hiyo kupokea kwao wito wa Yesu kwa ajili ya huduma hakukuwa mzaha au tendo la utani. Walilitafakari hili kwa kina. Na nadhani kawaida ndivyo Mungu anavyotuita. Roho hufanya kazi ya maandalizi ili mioyo yetu iweze kuvutwa na kukubali.
Mm. Ninashukuru sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Nirudi tena kwako Mchungaji James. Nini ambacho tunajifunza cha kipekee katika makundi mawili ya wanafunzi? Na hao wanafunzi nazungumzia wale wanafunzi ambao Yesu anawaita, na mwitikio wao kwa mujibu wa Marko ulikuwaje? Nini hasa mwitikio wao kwa mujibu wa Marko? Karibu Mchungaji James.
Asante sana mwenyekiti.
Mm, mm.
Nipende kusoma kitabu cha Marko sura hiyo ya kwanza katika fungu la 16 na 19, ambapo Biblia inasema, naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simoni na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa ni wavuvi.
Ndio. Mm. Mm.
Fungu la 19 anasema, akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao. Niendelee mpaka fungu la 20 pale anasema, mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata.
Mm. Mm.
Na Marko anajaribu kututofautishia hawa ndugu wawili wawili, Andrea na Petro, lakini pamoja na Yohana na nduguye Yakobo.
Ndio, ndio.
Hawa watu wanaonekana kama walikuwa madaraja ya tofauti kiuchumi. Maana Petro na nduguye wanaelezewa tu kama wanaotupa jarife baharini, maana walikuwa ni wavuvi, na wanaelezewa wakiwa wawili hivyo tu.
Mm, mm.
Japo mahali pengine Luka atatuambia kwamba walikuwa washirika hawa watoto wa Zebedayo na Simoni Petro na nduguye, lakini kwa hapa Marko yeye anaeleza kwa namna hiyo.
Mm, mm,
Huku kwa kina Yohana kwanza wako na baba yao, alafu wana mashua, wana chombo, alafu wana watumishi wengine wanaolipwa mshahara, wanaweza wakakodi wengine. Ina maana walikuwa na chombo kikubwa au hata zaidi ya moja, sababu kazi ya uvuvi ni kazi ambayo wakati mwingine inahitaji shirika mkiwa watu wengi.
mm.
Kwa hiyo inatupa makundi mawili kwamba huenda Yohana na nduguye walikuwa na daraja fulani la juu, walikuwa na fedha, ila Petro pamoja na ndugu yake kana kwamba wanajarife tu, japo mahali katika Luka sura ya 5 anaeleza kwamba walikuwa na chombo pia. Lakini anachotaka kutuambia ni kwamba Yesu katika kuita kwake watu habagui.
Naam.
Anaita wote wale walio tayari kuitika, maana hata hivyo tunaona hawa wote waliitika. Katika mwitikio wao Petro na ndugu yake waliacha mara moja.
Mm, mm.
Najaribu angalau kuwaza kuhusu Yohana na ndugu yake ambao walikuwa na baba yao. Wito haukuwa wa baba, ulikuwa ni wa hawa wawili. Waliaganaje hapa? Biblia haisemi, lakini Biblia inasema waliondoka wakamwacha baba yao.
Mm. Mm.
Ametumia neno mara.
Ma.
Mara, yani hawakusita sita wala hawakusema baba samahani, sisi tunamfuata huyu mwalimu. Hawakutoa maelezo. Kama baba alikuwa amewahi kusikia habari za Yesu akawaruhusu, Biblia haisemi, lakini walikuwa na mwitikio wa haraka.
Mm.
Ule wito wenye mamlaka kama Marko anavyosema, waliutii mara wakaenda. Lakini inatupa picha kwamba Yesu anaita watu wote, uwe na elimu kubwa, asiye na elimu, mwenye nacho kingi, asiye nacho, yani aliye tayari kuitikia kazi yake na kujiunga na ufalme wake, Yesu atamuita.
Nashukuru sana Mchungaji James baada ya kutuonyesha ni kwa jinsi gani hawa wanafunzi walikuwa na mwitiko wa haraka.
Mm. Yeah.
Nirudi kwako Mchungaji Mika. Tunaona pale sasa pale Kapernaum watu wanastaajabu mafundisho yale ambayo Yesu anayatoa katika ile sinagogi. Ni kwa nini walistaajabu hivyo na kupigwa na butwaa, wanashangaa? Nini kilichowafanya wastaajabu? Karibu Mchungaji Mika.
Asante. Nimefurahia pastor alivyokuwa anaeleza. Nikaona maelezo fulani hapa ukurasa wa 19
Mm.
mazuri alikuwa ameyataja mwanzoni.
Ndio. Ndio, ndio.
Anasema, anaelezea kwamba ikiwa wataitikia wito wake itakuwa kazi yake kuwafanya kuwa wavuvi wa watu.
Ndiyo.
Yaani kumbe wao kazi yao ilikuwa ni kuitika, na suala la kuwa wavuvi wa watu ni la Yesu kuwafanya.
Na.
Mm.
Kwa kumbe Yesu akituita tunapaswa tuitike, yeye mwenyewe atatufanya anachotaka tuwe.
Amina, yeah.
Ndio, ndio, ndio.
Ile imenitia moyo. Sasa fungu la 22 mwenyekiti, labda nianzie fungu la 22. 21. Hii ni Marko sura ya kwanza. Wakashika njia mpaka Kapernaum, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama mwandishi. Na anasema palikuwepo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo, labda hiyo sio ya muhimu zaidi kwa swali lako.
Ndio, ndio.
Kitu kinachoshangaza hapa, kwanza Luka anatupendekezea mapema kwamba siku ya Sabato Yesu aliingia katika sinagogi.
Ndio.
Mwenzake Marko yeye anaitamka kwamba Yesu ilikuwa desturi yake kwenda kwenye sinagogi, aliingia kwenye sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hiyo hii inatukumbusha kwamba Yesu alitunza Sabato vizuri.
Mm.
Naam, naam.
Alikuwa na desturi ya kutunza Sabato.
Naam.
Sasa kinachovutia ni kwamba Yesu alipofundisha mafundisho yake wanasema kwamba yalikuwa walishangaa mno.
Mm.
Imenikumbusha, nadhani Luka anaeleza kwamba kulikuwa na yule anayesoma kwanza kitabu cha siku hiyo, baadaye anakaribishwa.
Mhm.
Si kwamba Yesu ndio alikuwa anaanza, kulikuwa na kautaratibu kanaanza ka ibada pale, na yeye aliposimama, aliposoma siku ile akasema kwamba maneno haya yametimia leo mbele yenu, akijitaja hapa. Lakini hapa anachozungumza ni kwamba alipofundisha walishangaa, na walichoshangaa ni kwamba alikuwa kama mtu anayetoa amri. Unajua, sijui kama unaweza ukakumbuka ulipokuwa kanisani mtu anahubiri na ukaona kama maneno yake yana nguvu sana, eh? Kuna mengine mtu anaweza kuwa anahubiri kwa bidii lakini unayasikia tu, na huenda hata yamejipanga vizuri lakini unayasikia.
Mm.
Nimeona vitu vichache mwenyekiti.
Ndio, ndio.
Kama yule mtu anaamini sana yale maneno na anaonekana kama ana uzoefu nayo, kwa kawaida akiyazungumza anayazungumza kwa mamlaka kubwa.
Mm.
Kwa hiyo moja ya vitu vinavyozungumzwa hapa ni kwamba si kwamba Yesu alikuwa anazungumza vitu ambavyo amevisoma soma tu havifahamu, ni vitu ambavyo vinazungumzia connection yake, muunganiko wake, uhusiano wake na Baba.
Ndio, ndio.
Na tunaweza kusema hapa kinachoipa nguvu ni kwa sababu yote aliyofanya Yesu ni yale ambayo walifanya na Baba.
Mm.
Kwa hiyo kulikuwa na nguvu ya uungu inayofanya yale maneno yatoke vile na yaende kwa mamlaka.
Mm.
Lakini uelewa na ufasaha wake uligusa watu wakaona tofauti kabisa ya mtu aliyejifunza nadharia tu anakuja kuelezea. Na unajua Yesu anazungumzia maneno ambayo ni yake.
Ndio.
Yeye ni neno aliyefanyika mwili, lakini hili ni neno lililoandikwa.
Naam.
Mm.
Kwa hiyo kwa ajili ile ikafanya. Swali ni kwamba je, ni yeye tu hivi sisi hawezi kuwa na nguvu? Yanakuwa.
Naam.
Kwa sababu alisema mtapokea nguvu akisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Naam.
Na nasema mtasema na mapepo yatatoka. Yanakuwa na nguvu, lakini kiukweli kama yale maneno tumeyala yamekuwa sehemu yetu ya maisha yetu, nguvu yake itadhihirika zaidi kuliko mtu ambaye ameyasoma tu. Na kwa kuyala nina maana kwamba yamekuwa uzoefu wa maisha yetu.
Mm.
Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo. Nirudi tena kwako Mchungaji James. Kuna pale katika kitabu cha Marko kuna mtu naona anatolewa pepo.
Baada ya kutolewa pepo hapa Yesu anamwamuru yule mtu kwamba akae kimya.
Mm.
Ni kwa nini Yesu alimwambia akae kimya hasa? Kulikuwa na kitu gani? Karibu mchungaji James.
Naam, asante sana mwenyekiti. Napenda nianze kwa kusoma mafungu kadhaa katika Marko 1, sura ile, fungu lile la 23 inasema, nitasoma mpaka 25.
Ndio.
Anasema, mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua huu nani mtakatifu wa Mungu? Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Na kinachovutia zaidi katika sura hii ni kwamba watu wamepata neno, mioyo yao imeguswa, wanashangaa kama pasta alivyosema. Na sasa inaonekana kwamba Yesu anateka fikra za watu na wanamwandama.
Ndio.
Shetani anajua hapa kuna hatari. Watu wakimfuata Yesu, wakimjua Yesu, wakimfuata, ufalme wake unaporomoka. Na Yesu ana kusudi la kujulikana, ila sio sasa. Anataka utambulisho wake usijulikane. Tutaona mbeleni hata wakati mwingine anamwamuru mtu mwingine, usifanye hivi kusema ni nani aliye kuponya.
Ponya.
Pepo anaeleza vizuri kabisa kwamba wewe u mtakatifu wa Mungu. Ni kana kwamba sasa si pepo amesema ukweli. Hata kule Filipi nilikumbuka wakati Paulo anahubiri, wanapita wanahubiri, yule binti mwenye pepo wa uaguzi kama anawasifia hivyo, anasema vile ukweli ulivyo kwamba hawa ni watumishi wa Mungu waliotuletea habari njema. Sasa pepo kweli anaweza kuhubiri habari za ufalme wa Mungu kweli, kwamba amedhamiria kwamba shetani ageuke na jeshi lake wako hapa wanahubiri habari za ufalme wa Mungu. Hiki kitu shetani alikifanya kimakusudi, maana anajua utambulisho wa Yesu ukija mapema unaweza ukavuruga kusudi lake la utume mapema, ili usifike kule ambako atakaposema mwenyewe. Maana wakati ulipofika anasema sasa wakati umefanya nini?
Umefika.
Umefika. Kwa hiyo anaibuka huyu mwenye pepo na anamtambulisha, na Yesu hataki utambulisho wake wakati huu, na hivyo anamkemea yule pepo ili asizungumze maneno hayo. Kwa nini? Kuna mambo mawili ya msingi ya kujua kuhusu Masihi. Mwandishi amenifurahisha, kuna sentensi yake moja amesema katika paragrafu ya mwisho ya ile ya siku ya Jumatatu, anasema ilikuwa hatari kuwa Masihi. Sasa kama Masihi alikuja na ana habari njema, lakini kuna hatari. Hatari ilikuwa kwa upande mmoja na upande wa pili. Upande wa kwanza, Warumi walikuwa wanatawala, na hata Israel, Wayahudi wote walikuwa chini ya utawala wa Kirumi. Walikuwa na mfalme wanamjua anaitwa Kaisari. Sasa hebu pata picha, amekuja mfalme mwingine anaitwa Masihi na anageuza watu wanamwelekea yeye. Na sasa hata usikivu wao kwa utawala wa Kirumi haupo tena. Sasa Yesu katika dhana hiyo ameelezea pale mtunzi mwandishi anasema wito wa Yesu wa kunyamaza una maana nzuri kwa sababu ya vidokezo vya maana halisi ya kisiasa ya matarajio ya kimasihi katika wakati wake. Huenda Warumi kungekuwa na changamoto, lakini hata hivyo Yesu huyu aliyezaliwa kwenye hori la ng'ombe Bethlehem, Yesu ambaye ametoroka kama mkimbizi yuko Misri, anarudi tena, amelelewa kwenye mji wa ajabu kabisa wa Nazareti, mji wa kimaskini, familia iliyomleta hapo tena ni familia duni. Alafu mara anatembea na wenye dhambi, watoza ushuru na makabeti ndio marafiki zake.
Ndio, ndio.
Lakini matarajio ya Wayahudi ya Masihi ni angekuja kwa utukufu mwingi, kwa nguvu nyingi, kwa uweza na mamlaka na kuwatoa kwenye makucha ya Warumi. Sasa Masihi huyu ambaye anaonekana tu na wenye dhambi waovu na watu wa chini, na historia yake haivutii sana, kama angelijulikana mapema kwa namna hiyo ingeafifisha utume wake. Kwa hiyo hataki utambulisho wake mapema ujulikane. Ndiyo maana Yesu anakemea pepo na anamwamuru asizungumze hivi kwa kusema yeye ni mtakatifu wa Mungu. Asante.
Asante sana, umejaribu kuweza kueleza kwa kina.
Naam.
Nirejee tena kwako mchungaji Mika. Na tunaona Yesu anatumiaje muda wake wa Sabato.
Na anatumiaje muda wake wa Sabato mchana pale nyumbani kwa Petro? Aliutumiaje huo muda?
Yeah.
Maana tunajifunza kwake na tunajifunza siku katika huduma ya Yesu. Karibu sana Mchungaji Mika.
Ni sawa. Asante.
Mm.
Nilivutwa sana na Pastor James alivyokuwa anamsema huyo pepo.
Ndio, ndio, ndio.
Pepo siku zote wanataka kuvuruga huduma ya Bwana.
Mhm.
Na hata kanisani ukiwa unahubiri unaona anataka uache kuhubiri uanze kushughulika naye. Na nafurahi kwamba Yesu alimkemea haraka.
Mm.
Unajua hata kanisani kuna magugu.
Mm.
Kuna ngano na magugu.
Naam.
Na panahitajika hekima ili kazi ya Mungu isifanye nini?
Yes, yeah.
Isikwame.
Mm.
Sasa aya 29, mwenyekiti, aya 29 ya Marko 1 anasema, mara walipotoka katika sinagogi walifika nyumbani kwa Simoni na Andrea pamoja na Yakobo na Yohana. Naye mkwe wa Simoni, mamaye mkewe, alikuwa kitandani hawezi, homa, na mara wakamwambia habari zake. Akamkaribia, akamwinua kwa kumshika mkono, homa ikamwacha, akawatumikia. Mwenyekiti, Yesu alitumiaje Sabato? Baada ya ibada wameenda kupata chakula na ushirika nyumbani kwa hawa wanafunzi wake.
Petro.
Kwa kina Petro, naona pale kuna mama mkwe wake. Siku ya Sabato ni siku ya kufanya ushirika, ni siku ya kumtafakari Mungu, siku ya kuangalia uumbaji wa Mungu, siku ya kuhudumia wenye shida, wale ambao wanaweza kutembelewa na kutiwa moyo. Ni siku ya kutenda mema.
Naam.
Na kwa hiyo Yesu aliitumia hivyo. Kinachofurahisha hapa ni kwamba ameingia pale mama mkwe wa Petro anaumwa. Na kwa maelezo ya mwongozo wetu ilikuwa ni homa ambayo ingeweza kuchukua uhai wake,
Ndio, ndio.
Mm.
na Yesu anamponya. Sasa hii siku ya Sabato Yesu amefanya uponyaji mara mbili.
Ndiyo.
Kwa sababu pale pale hekaluni amekemea pepo, amemtoa pepo, mtu aliyekuwa na pepo.
Ndiyo.
Na hapa nyumbani kwa Petro amemponya mama mkwe wake.
Naam.
Inachotuambia kama neno la Mungu linavyosema, siku ya Sabato ni siku ya kutenda mema,
Naam.
Ndiyo.
ni siku ya kuponya, si kuangamiza.
Naam. Mhm.
Wengine kwa wenzetu hawa bila shaka walikuwa na dhana tofauti, lakini Yesu alijua ni siku ya kutenda mema na ndio maana alimponya. Kile kingine kinachonivutia, mama huyu baada ya kuponywa aliamka akawatumikia. Na mwongozo wetu unaweka tamko pale kwamba kila mara Mungu anapotutendea, anapokufanyia uponyaji au kukutendea muujiza, na wewe unatarajiwa uamke sasa umtumikie.
Mm. Ndiyo. Naam.
Na nadhani kulikuwa na maelezo. Kwa hiyo huyu mama alichofanya ni kwamba aliinuka, anasema ni mfano wenye nguvu kiasi gani, ukurasa wa 21, kwamba wale waliookolewa na kuponywa na Yesu watawahudumia wengine kama matokeo ya kazi hiyo.
Naam.
Ndio, ndio. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika. Hebu tuende kwanza mapumziko, alafu tukirejea tutaendelea na somo letu hili la siku katika huduma ya Yesu. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko, usitoke katika runinga yako. Tutarejea tena na kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Tumerejea tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika somo letu hili la somo la pili siku katika huduma ya Yesu, na katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Kuna fundisho ambalo tunaliona pale Mchungaji James.
Ndiyo.
Kuna kitu ambacho tunajifunza, nataka ukieleze pale kwamba Marko anaeleza kuwa mji mzima wakakusanyika nyumbani kwa Petro.
Mm.
Kwa nini? Walikusanyika nyumbani kwa Petro mara baada ya Sabato.
Mm.
Na ni kwa nini walikusanyika kwa Petro? Hilo la kwanza.
Mhm.
Na inatupatia fundisho gani sasa kama sisi kipindi chetu hiki cha leo? Karibu sana Mchungaji James.
Asante mwenyekiti. Tuna Ona Yesu anamkemea yule pepo katika sinagogi, na baadaye ni kana kwamba aliwaacha watu wakiwa bado kwenye sinagogi siku ya Sabato, wameenda nyumbani kwa Petro kama pastor alivyokwisha kueleza. Na nikisoma lile fungu la 27 sura ya kwanza, nitasoma na fungu la 32 na kuendelea hapo kidogo. Anasema, wakashangaa wote hata wakaulizana wakisema, ni nini hii? Ni elimu mpya? Maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu nao wamtii. Fungu la 32 anasema, hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni. Akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi.
Ndio, ndio.
Cha kuvutia ni kwamba hawa watu wanaenda nyumbani kwa Petro. Biblia haisemi kulikuwa na umbali kiasi gani kutoka pale kwenye sinagogi hadi kwa Petro, lakini kwa kimsingi walikuwa wanapafahamu, maana Yesu alipomaliza huduma yake ameandamana na hao wanafunzi wanne, ameenda kule, wengine walibaki. Najua kuna taratibu zilizokuwa katika Torati ya Musa kuhusu Sabato. Tena Wayahudi walitunga sheria nyingi sana za kulinda Sabato.
Ndio, ndio.
Hata kubeba leso tu eti nayo ni kazi. Kutembea umbali mrefu eti unakwenda kwenye nyumba ya ibada, hilo ilikuwa ni kosa. Mgonjwa kubebwa kupelekwa kwenye tiba siku ya Sabato ni vibaya. Lakini hata kuponya kwenyewe, maana tunaona misuguano mingi kati ya watu hao wa kidini na Yesu akitenda tendo jema, kama ambavyo Pastor Mika ametueleza hapo awali kwamba Sabato ilikusudiwa kwa ajili ya huduma na matendo mema.
Ndio.
Na walisuguana na Yesu sana. Ina maana hawa watu wanapoenda nyumbani kwa Petro baada ya Sabato, walitaka kutunza Sabato. Hawakutaka kutembea kumfuata Yesu huko, wala hawakutaka kupeleka wagonjwa wao kwa sababu ni Sabato. Na ili huenda lilianza kuweka maswali kwa watu kwamba yawezekana Yesu haheshimu taratibu za Musa, lakini alikuwa akiziheshimu. La kilichowavutia zaidi wakaenda nyumbani kwa Petro ni ule uponyaji. Kulikuwa na wagonjwa wengi kama Biblia ilivyosema, aliponya wagonjwa wengi na akatoa pepo wote. Mama White anaelezea katika Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 234 kwamba Yesu aliwahudumia wote mpaka yule mgonjwa wa mwisho.
Amen.
Yaani usiku ulienda sana, lakini Yesu kwa sababu ni mwenye upendo na huruma sana, na kwa sababu alikuja kwa ajili ya kila mtu, yaani hakutaka kumwacha hata mmoja. Hivi si angeweza kusema tu kwamba jamani, mmeponywa, nendeni nyumbani. Lakini alitaka ule mguso ule, kila mmoja haisi uwepo wake na mguso wake kwa karibu. Kwa hiyo ina maana alikuwa anaenda kwa mmoja baada ya mwingine ili kila mmoja haisi ule mguso. So aliwahudumia wote hata usiku, na watu walikuja, Biblia inasema mji wote. Ina maana Kapernaum yote ilihamia pale na Yesu akawahudumia. Upendo wake ni wa pekee sana. Hawezi kumpita hata mtu mmoja mnyonge anayemwendea kwa imani ili kupata baraka za neema yake, lakini hata baraka za kimwili. Yesu ana upendo. Hilo ndilo somo tunalolipata hapo katika tukio hili la nyumbani kwa Petro.
Nashukuru sana Mchungaji James kwa maelezo hayo. Nirudi tena kwako Mchungaji Mika. Mchungaji Mika, Yesu alikuwa ni mtu mwenye desturi ya maombi. Anaomba, anakuwa na ile desturi ya maombi. Tunajifunza kitu gani hapo? Lakini pia somo la juma hili linatuambia nini kuhusiana na hiyo desturi ya Yesu ya maombi? Karibu Mchungaji Mika.
Asante. Nimekariri vizuri maneno ya pasta, aliwahurumia.
Naam. Aliwahurumia kuwaponya.
Najua tukienda kwa daktari akakutibu, lakini kama anayefanya kazi ni tofauti na yule ambaye anakuhurumia. Yaani kuna ile hali hata unaweza usitamani kula wala hujali muda umeenda, unataka mtu aponywe, lakini kama ni ajira, muda ukiisha unamwambia samahani, mtakuja kesho, mmechoka, naweza nikawachoma sindano vibaya. Lakini alichokosa ni hicho. Sura ya kwanza aya 35, mwenyekiti.
Ndio.
Hata alfajiri na mapema sana akaondoka akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Of course anasema Simon na wenzake wakamfuata. Yesu alianza huduma yake kwa maombi mengi.
Mm. Mm.
Baada ya kubatizwa alichukuliwa na Roho kwenda kuomba na alifunga siku 40. Moja ya vitu vinavyojitokeza sana katika huduma ya Yesu hapa duniani ni kwamba alitumia muda mwingi sana kuomba.
Mm.
Mm.
Alipoenda faraga, alienda kuomba ili adumishe muunganiko wake na Mungu. Mahala fulani tuliona kwamba aliomba ili ajazwe upya Roho Mtakatifu, lakini alienda kupata ratiba ya kazi.
Ndio. Mm.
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 Maana alisema alikuwa ameweka uungu wake chini ya Baba na hakutenda ambalo Baba hakuwa ameidhinisha. Kwa alitumia muda wake kuomba. Ungetaraji baada ya Jumamosi yenye shughuli nyingi, kanisani ameponya kule baada ya mahubiri, amekuja nyumbani kwa Petro amemponya mama yake, mama mkwe wake.
Mhm. Mm.
Ndio.
Baadaye mji wote umemjalia, ameponya mpaka mtu wa mwisho.
Mhm.
Hatuambiwi ilikuwa saa ngapi,
Mhm.
Naam, naam.
lakini wote, hakuna aliyeondoka bila kutibiwa.
Mm.
Kwa hiyo huenda hata alilala saa 8,
Ndio, ndio. Mm.
lakini alfajiri ashaamka.
Mm.
Maombi yalikuwa ya muhimu sana kwake. Maombi si maelezo tu kwa Mungu. Maombi ni mazungumzo na Mungu, ni mahusiano.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo unaweza ukasema alienda kupata muda wa kukaa pamoja na Mungu na kupata nguvu, kupata maelekezo ya kazi kabla ya pale.
Mm.
Na unaona wenzake wanamtafuta. Moja vitu ambavyo mwongozo wetu unauliza ni jinsi tabia yetu ya maombi ilivyo nyumbani, mwenyekiti.
Ndio.
Wengi wetu tuna ibada saa 1:30 usiku, saa 11 au saa 12 kamili asubuhi, na imekuwa hivyo hivyo.
Mm.
Mwongozo unapendekeza ikiwa hivyo, inaweza ukakuta imekuwa kama routine, kama tu ni kawaida.
Mm.
Kwa hiyo ni kufika tu, muda umefika, twende tuimbe, tuimbe, tuombe. Kwa hiyo inapoteza ile nguvu yake.
Mhm.
Mwandishi anatupa changamoto kwamba tungetafuta namna ya kuifanya iwe mpya, iwe mpya kila siku, ama namna ya kubadilisha mawasilisho yanayofanyika wakati wa ibada,
Mm.
Mm.
au namna ya kukipanga tena kipindi kile cha ibada.
Naam, naam, naam.
Siku moja tulitoka na mwanangu tukaenda kwenye mahala fulani pana bustani. Tulikuwa nje, lakini sabato ilipokuwa inaingia tukasema leo tutafungulia hapa sabato chini ya miti mizuri. Nikaona akanako ni kazuri, kwa sababu maombi yanatakiwa yasipoteze ile maana yake, yasiwe mkumbo,
Mm. Mm.
Mm.
yani yasiwe mfumo, iwe ni mahusiano halisi ili yalete ule mguso wake.
Mm.
Na hivi ndivyo Yesu alivyokuwa anafanya.
Ndio, ndio. No. Ninashukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji James, tunajifunza nini kutokana na Yesu kuondoka Kapernaum?
Na.
Na nini ambacho tunakipata pale katika somo ile? Yesu aliondoka Kapernaum na kwenda katika miji mingine sasa. Je, kazi yake ilikuwa imeisha pale Kapernaum au nini ambacho tunajifunza hapa?
Mm.
Karibu sana Mchungaji James.
Asante sana mwenyekiti. Nilikuwa navutiwa sana pasta anavyoelezea habari ya maombi.
Mm, mm, mm.
Wakati mwingine huwa hatumtambui Mungu kama baba aliye rafiki anayetaka twende kwake, tuzungumze naye.
Tuzungumze naye. Naam.
Na mara nyingi huwa ni kama tumemfanya Mungu kama ATM hivi, tunapokuwa tunahitaji kitu, ukihitaji pesa, unajua akaunti yako ina pesa, unaenda unaweka, ukishachukua unaenda.
Amen.
Ukihitaji tena ndipo utakuja tena. Sasa Mungu tusimfanye kama ATM au kama benki.
Mm, mm.
Tumfanye kuwa baba rafiki ambaye wakati mwingine hata sina hitaji lolote, nataka tu kuongea naye, nimsifu tu, niimbe nyimbo zake tu za sifa, niseme tu uzuri wake, nikumbuke hata yale aliyotenda kwangu mazuri.
Ndio, ndio. Mm.
Lakini maombi yanaasiri kwamba kila siku asubuhi tunapoamka na jioni ile tunapokwenda kulala, kujisalimisha kwake na kutaka mapenzi yake yazidi mapenzi yetu, yani kusalimisha yale mapenzi yetu kwa mapenzi yake, na hata hatuongoze katika ratiba ya siku.
Mm.
Hiki ndicho Yesu alichokuwa anafanya kama alivyotangulia kusema Pastor Mika. Hakufanya kazi bila ratiba ya baba yake. Na ndiyo maana Petro na Yohana na Andrea na Yakobo wanapomjia wanamwambia, Bwana, watu wanakutafuta.
Yeye alishaamka, amewaacha, ameenda kuomba na Baba ameshamwambia cha kufanya, aende wapi kwa siku hiyo.
Mm.
Anawaambia hapana, inabidi tuondoke twende mpaka vijiji vingine, huko nako nikahubiri, kwa sababu kwa ajili ya walio huko pia nalikuja.
Ndio.
Baba alishamwambia ondoka Kapernaum ile asubuhi ya ushirika naye. Kwa hiyo katika tabia ya maombi Bwana atakupa cha kufanya. Ninaangalia makanisa mengi, hata watu binafsi. Wakati mwingine Mungu hatupatii mafunuo mapya na maeneo mapya na kazi mpya ya kufanya kwa ajili yake, kwa sababu tumekuwa na hiyo desturi. Naona makanisa mengine effort ikitangazwa, wana uwanja wao mmoja tu ambao ndio hapo wanaenda kila siku, kila mwaka ni hapo tu, tunafanya pale kwenye uwanja wa shule, kila siku ni uwanja wa shule.
Mm. Mm.
Wakati ambapo kama tungekuwa tunamuomba Bwana hatuelekeze kwenye maeneo mapya anayotaka tuende, kama Yesu alivyoondoka tungeondoka. Na kitu cha kumalizia hilo ni kwamba Yesu hakuja kwa ajili ya mtu mmoja au mji fulani, alikuja kwa ajili ya watu wote. Yaani alitaka kumfikia kila mtoto wa Adamu aliyevunjwa vunjwa na dhambi na masumbufu ya maisha haya, ili amfikie na neema yake inayookoa na kumpa unafuu katika maisha yake ya hapa ulimwenguni huku akiokolewa.
Mm.
Kwa hiyo alizunguka kwa kadri yawezavyo kwenda maeneo yote aliyoweza ili awafikie jamii ya wanadamu kwa upendo wa Mungu. Ndio maana aliondoka Kapernaum.
Mm. Mm.
Naam.
Asante sana. Sasa tunatoka Kapernaum sasa.
Mhm.
Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, mchungaji Mika, baada ya kutoka Kapernaum, Yesu pia kipindi anaendelea kuwaponya, aliponya pia na wenye ukoma na akawagusa na kuwashika. Sasa hii hali ya kuwagusa hao wenye ukoma Yesu haikusababisha yeye binafsi kuwa najis, kufanya yeye awe najis. Maana kipindi kile kuwa naamini kwamba ukimgusa mwenye ukoma na wewe pia unakuwa najis au hakujitia unajis kwa lugha nyingine. Karibu mchungaji Mika.
Asante. Nisome pale aya 45 Marko 1. Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kulitangaza lile neno. Hii nimesoma ipi?
Mhm.
No, nitaka kusoma aya 40, samahani mwenyekiti.
Ndio.
Akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika.
Mhm.
Ndio.
Yesu alimgusa.
Mhm.
Alimgusa kinyume na maelekezo yaliyo katika Mambo ya Walawi 13. Ukoma unapotajwa mara ya kwanza, hivi ni kwa Miriam,
Mhm.
ulikuwa ishara ya dhambi, na mtu mkoma alilazimika kutengwa na wenzake asije akawatia unajisi.
Naam.
Na mtu mkoma ikiwa alisafiri na anapopita kuna watu mbele, alilazimika kupiga kelele
Mhm.
najisi, najisi, ili wapishe wasije wakagusana naye, akawatia unajisi.
Mhm.
Na kwa hiyo hakuwasogelea. Na ikiwa mtu alilazimika kugusana naye, then ilibidi na yeye atengwe, akafanye utakaso kwanza, akaoge ili awe safi ndipo aje.
Naam.
Swali ni kwamba mbona Yesu alimgusa?
Mhm.
Mm. Mm. Mm.
Huenda jibu la haraka lingekuwa Yesu ni Mungu na tendo lake la kumgusa lilikuwa ni tendo la kuufukuzilia mbali ule.
Mm.
So si kwamba ukoma ni kama ulikuwa unamkimbia kadri anavyopeleka mkono kugusa na wenyewe unapisha.
Peleka mkono.
Mhm.
Kwa hiyo hakujitia unajisi. Ila nilipenda maelezo yaliyo katika mwongozo wetu mwenyekiti, ukurasa wa 23.
Ndio.
Mwenye ukoma anaweka imani kwa Yesu kwamba anaweza kumtakasa.
Mhm.
Kulingana na Mambo ya Walawi 13, mwenye ukoma alikuwa najisi kwa mujibu wa kaida za kidini na alipaswa kuepuka kukutana au kugusana na wengine. Hata hivyo Yesu alimwonea huruma mtu huyo na kumgusa, naye akamhurumia. Anasema akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Marko 1:41. Kitendo hiki kingemtia unajisi Yesu hadi jioni, ambapo angehitajika kuoga ili kuwa safi tena kikaida, kwa mujibu wa kaida zile.
Mhm.
Lakini Marko yuko wazi kwamba kitendo cha Yesu cha kumgusa mgonjwa Kinamtakasa ukoma wake. Hivyo Yesu hakutiwa unajisi kwa kumgusa mtu huyo.
Naam, naam. Umefungia hapo kwa maelezo hayo mazuri kabisa kuhusiana na kwamba Yesu hakunajisika baada ya kumgusa huyu mwenye ukoma.
Hakunajisika.
Sasa tunasonga mbele na Mchungaji James katika kipindi chetu hiki kuna maagizo ambayo tunayaona pale.
Naam.
Ni maagizo gani mawili ambayo Yesu anatoa kwa aliyekuwa mkoma baada ya kumponya? Kuna maagizo alimpa pale baada ya kuponya akapewa maagizo, na nini hasa umuhimu wake wa haya maagizo? Karibu sana Mchungaji James.
Naam. Asante mwenyekiti. Labda nianze kwa kusoma fungu la 43 na 44 katika Marko sura ya kwanza ambalo linasema, akamkataza kwa nguvu, akamwondoa mara, akamwambia, angalia usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao.
Ndio.
Huyu mkoma anapoponywa, Yesu anampa maagizo mawili. Agizo la kwanza anamwambia afumbe kinywa chake asiseme. Ndicho kile kile alichosema kwa yule mwenye pepo kwenye sinagogi kule.
Ndio, ndio.
Bado hataki utambulisho wake. Lakini hata hivyo tutaona huyu mwenye ukoma hakufanya vile Yesu alivyomwambia. Kwa hiyo alimwambia tu katika kulinda ile siri ya kimasihi isifunuliwe kwa wakati ule, kwamba huenda ingeleta mtafaruku kama tulivyoona pale mwanzoni, kwamba ingechafua hali ya hewa kisiasa kwa watawala wa Kirumi, lakini hata Wayahudi. Sasa huyu mbona hatumuelewi elewi? Yaani matarajio yao na Masihi hayakuwa ya kawaida. Sasa huyu Masihi ambaye mara anashika wenye ukoma, hata sasa ni Masihi gani huyu? Wangekuwa na maswali ya namna hiyo huenda. Kwa hiyo anamwamuru anyamaze. Lakini jambo la pili anamwambia aende akajioneshe kwa kuhani, lakini aende akatoe dhabihu kwa kutakasika kwake kama Musa alivyokuwa ameagiza kwenye Torati. Unajua kile kitendo cha Yesu kuponya siku ya Sabato, na ilikuwa kinyume na taratibu hizi zilizo kwenye Torati ya Musa, kwamba walikuwa wameanza kuenda kuweka maswali kwamba hivi huyu kweli kama ni Masihi kweli aliyeahidiwa, na hapatani na huyu nabii mkuu kuliko wote tunayemjua Musa, anapinga tu maagizo yake kwenye Torati. Huenda wangemkataa kabisa. Lakini Yesu anawaambia, anawafundisha vizuri kuhusu Sabato kwamba nyinyi ndio mnauelewa mbaya kuhusu Sabato. Hata Musa huenda asingekusudia kuandika kwamba Sabato isiwe siku ya kutenda mema. Ila sasa nataka niwaambie kwamba mimi ninamheshimu Musa, ninaheshimu sheria yote ya Musa. Maana Musa alisema katika kutakasika kwako, kama ni mwenye ukoma au mtu mwenye shida yoyote ambayo amewekwa huru, aende basi kwa kuhani, na hiyo ni kusema asante Mungu, nimekuwa aliyetakaswa kwa sababu ya neema yako. Kwa hiyo anamwambia nenda kwa kuhani, jioneshe, ili iwe ni ushuhuda kwamba Yesu hayuko kinyume na Musa. Huenda uelewa wao tu ulikuwa mbaya wa namna ambavyo Musa alisema au Yesu alivyokuja kuelezea kile Musa alichotaka kifanyike kwa uwazi zaidi. Maana hata hivyo ukiona Biblia inamfananisha sana Yesu na Musa, ni kana kwamba ni mambo yao yalifanyika kwa namna ya kuendana. Na hivyo Yesu anawaambia hata mahali pengine anasema sikuja kutangua Torati na nini na manabii, bali nilikuja kuitimiliza.
Manabii.
Kwa hiyo anamwambia nenda ili wajue kwamba mimi siko kinyume na Musa. Kwa hiyo ndio maana alimpa ile amri ya kwenda, lakini kule kunyamaza kulikuwa na maana ile ya kulinda ile siri ya kimasihi.
Asante sana, asante sana Mchungaji James. Tukiwa tumesalia hapo hapo, amepewa maagizo usiende kuzungumza, usiende kushuhudia. Sasa Mchungaji Mika, tunakwenda ni mwendelezo wa hili swali, lakini sasa huyu mkoma huyu anashindwa kushika yale maagizo, akunyamaza kimya. Alipofika huko akapaza sauti, nimepona, nimepona. Nini ambacho tunajifunza kwa Mchungaji Mika?
Fungu la 45, lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kulitangaza lile neno, hata Yesu asiweze tena kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahali palipokuwa na watu, wakamwendea kutoka kila mahali.
Ndio.
Kwa hiyo Ukiponywa ulikuwa umetengwa, unahitaji neema zaidi ili unyamaze.
Mm. Naam.
Ndio, ndio.
Ingawa Yesu akikwambia nyamaza, omba Mungu akupe neema unyamaze.
Ndio, ndio.
Huyu alitoka wala hazuiliki, anaeleza. Napiga picha, fikiria mtu ni kiwete.
Mhm.
Yaani hata hivyo huyu mwenye ukoma alikuwa na kazi ngumu. Unajua ametengwa na familia, kwa kupona anarudi kwa
Mm.
Kwa familia.
familia.
Nataka kuambia nimepona.
Hilo tu ni kwamba jamani, hebu niangalieni, niangalieni wenyewe. Wala angalieni.
Eh.
Tena ana kibali cha kuhani.
Mhm.
Na kwa hiyo alishindwa. Alishindwa. Hata siwezi kusema zaidi, lakini alishindwa. Kuna kitu kizuri kutangaza mambo makuu aliyokutendea Yesu.
Ndiyo.
Lakini huenda maneno ya Yesu yalikuwa yanataka hekima zaidi katika kuyatangaza.
Mm.
Kuna nyakati ukweli ni mkubwa, ni mzuri, lakini kuutangaza moja kwa moja kunaweza kuathiri, kunaweza kukwamisha baadhi ya vitu.
Ndio, ndio.
Na mwongozo wetu unataka kwamba tuwe na hekima kujua ni mambo gani ambayo huenda nyakati zingine inabidi tujizuie kuyasema hadi muda wake ufike, na ni mambo gani ambayo tunaweza tukayasema muda wote.
Mm. Ndiyo. Mm.
Ndio. Nashukuru sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo, alishindwa kunyamaza.
Alishindwa.
Mchungaji Benedicto, tunapofikia ukingoni kabisa wa kumaliza somo letu hili la mwongozo wa kujifunza Biblia au kipindi chetu hiki, katika kutoa muhtasari wa somo la juma hili, kuna muunganiko wa Yesu na Baba umeoneshwaje katika utendaji wa Yesu hapa kwa muktadha wa somo letu la juma hili hapa?
Mhm. Mm.
Karibu sana Mchungaji James.
Naam. Yesu anapoanza huduma yake ya duniani, anaanza kwa kuonesha ushirika wa karibu sana na Baba. Akiwa katika ubinadamu wake, tunamwona akiamka asubuhi na mapema na anatafuta uso wa Baba kwa maombi na ratiba yake na kuomba ajazwe na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Lakini hata mara baada ya hapo kujisalimisha kwa Baba, tunagundua kwamba Yesu anatumia mamlaka wakati mwingine ya kiungu kabisa, kwamba amekuwa connected na Mungu kiasi kwamba mamlaka yale ya Baba kama sehemu yake ya kibinadamu, mamlaka ya Mungu inatenda kazi ndani yake. Anazungumza kama Mungu, anaita wanafunzi kwa amri, wanamfuata. Anatoa pepo. Anaamua tu kwamba sasa tunafanya hivi. Ni mambo ambayo ni sifa za Mungu mwenyewe. Pepo kule kwenye sinagogi anamuita mtakatifu wa Mungu. Na hata hivyo mwanzoni kule tumeona Marko akizungumza kwamba alikuja kuhubiri Injili ambayo ni ya Mungu. Ufalme anaohubiri ni wa nani? Ni wa Mungu. Pepo anamtambulisha ni nani? Mtakatifu wa Mungu. Hakuna mahali popote tunapoweza kuwa na wasiwasi na muunganiko wa Yesu na Baba katika huduma yake aliyoianza. Kwa hiyo somo hili linatueleza kwamba Yesu alianza, lakini siri ya ushindi wake ilikuwa ni katika connection na Mungu.
Ndio, ndio.
Naam.
Basi amin.
Amenikumbusha kitu, na maana nasema Mungu alikuwa ndani ya Yesu
Naam, karibu Pastor.
Ndiyo.
akiupatanisha ulimwengu na
Na nafsi yake. Naam.
kwamba anafanya lakini kwa kibali, kwa makubaliano kwenye ratiba.
Mm.
Yeah.
Asante sana Mchungaji Mika, na nikushukuru sana Mchungaji James.
Naam.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nakushukuru sana kwa kutenga muda wako kuwa nasi tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi ni Fanuel Tanda, na kama nilivyowatambulisha hapo awali, tulikuwa na timu kutoka katika ile idara ya uhariri leo, tukiwa naye Mchungaji James pamoja na Mchungaji Mika. Mungu awabariki sana.
Amen.
Na tunapomaliza kipindi chetu hiki, ni kuombe Mchungaji Mika uweze kutufungia kwa ombi kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya tafakari ya neno lako.
Amen.
Tumefurahi sana kuona namna Yesu alivyodhihirisha namna unavyotujali alipokuwa hapa duniani.
Mm.
Hakujali muda, hakujali kulala, alionyesha huruma, alionyesha upendo, na tunakushukuru kwa kuwa tunajua hata leo anatenda hivyo japokuwa hayupo nasi hapa kimwili.
Mm.
Basi utubariki na kutusaidia ili maneno haya yatusaidie tuendelee kujisalimisha kwa Yesu, maana tunajua kwa kufanya hivyo tuko salama sasa na tuko salama katika umilele.
Amen.
Bariki mpenzi mtazamaji ambaye amekuwa akifuatilia somo hili, na utubariki tena tunapojiandaa na kukutana kwa ajili ya somo la juma lijalo, katika jina la Yesu, amen.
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 Amen.